Za TFF. Hata vyombo vikienda vikiangalia vitajua kiwango ambacho kililetwa na UEFA ambacho kilikuwa ni kama nusu ya kiwango ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo tutataka baada ya kuwa nimeongea na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tutawataka ndugu zetu wa Tanzanite watuthibitishie, tutawapa notes ya siku 7 watuhakikishie kwamba dola 400,000 zilifika, la sivyo wakanushe kwa uzito ule ule ambao wamekuwa wanaandika kwenye magazeti yao. Lakini vile vile kuna tuhuma nyingine inahusisha mechi ya DRC Congo. Hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakumbuka wakati ule DRC wamekuja, baada ya mechi ilitokea ekaeka kwamba uongozi wa DRC ulipewa dola milioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya timu ya taifa ya Tanzania. Mlisikia kwenye vyombo vya habari, baadaye viongozi wa shirikisho wakawa wameachiwa. Niseme tu utaratibu wa mechi za kimataifa za kirafiki uko wazi. Ni makubaliano ya nchi moja na nchi nyingine jinsi ambavyo mnaweza mkafanya. Kwa mfano, kwa sisi tunapoalika nchi kama Kongo au nyingine yoyote ile, huwa tunawalipia malazi na chakula. Gharama za ndege za kuja na kurudi huwa ni za kwao, pamoja na posho huwa ni za kwao. Kwa maana ya timu geni, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wanakula, wanalala na wanapata usafiri wa ndani. Full stop. Kwa maana ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo ndio tulivyofanya kwenye mechi ya Kongo, tuliwalipia malazi, tulihakikisha wanapata chakula na usafiri wa ndani. Hakuna senti yoyote ile kutoka shirikisho la mpira wa miguu la RDC, kwa maana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, iliyoweza kuingia TFF. Kwa hiyo TFF haijawahi kunufaika na fedha yote ile kama ambavyo mwandishi alikusudia kupotosha umma. Na yenyewe tutamwandikia ndani ya siku 7 kwa maana ya gazeti wathibitishe kiwango ambacho shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilinufaika kulingana na mechi ya kirafiki ya Kongo, au wakanushe kwa uzito ule ule ambao wameuandika. Tunasema lazima sasa tuwe wakali, kwa sababu tunaamini kuna genge au kikundi cha watu kwa makusudi na tunawajua. Bahati mbaya mimi sipendi kuongelea watu, napenda kuongelea issues, kuhakikisha kwamba wanazorotesha mpira wa miguu nchi hii usichezwe, na hasa wanapoona mafanikio, na nitataja kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo wa chumbani, ni mchezo ambao uko hadharani. Ndio maana leo hii tukisema kwamba timu yetu ya vijana under 17 inacheza nusu finali kwenye ukanda ambao umepiga hatua tena kwa kuifunga mechi ya mwisho timu ya Afrika Kusini ambao ni timu ni nchi imewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye program za vijana, lakini bado vijana wetu wameweza kwenda kushinda. Kwa unasema kwamba ni mchezo ambao upo hadharani, nitaongea huko baadaye. Nimetoa zawadi ya milioni 50 kwa ajili ya zawadi ya Mtibwa ya kombe la shirikisho. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa naongea na waandishi wa habari mara nyingi kwamba sisi na Azam ni mtu na partner. Sisi hatuhesabu Azam kama sponsor. Ndio maana mambo yetu yote ambao ni ya kimkataba, sisi tumekuwa wa mwisho kutaka kuyazungumzia hadharani. Tumekuwa na tumeendelea kujitahidi. Lakini leo nitazungumza kwa sababu chombo kimoja cha habari kilimnukuu meneja wa michezo Bwana Barwani akizungumzia hili jambo. Kwa hiyo nikasema na mimi nitalizungumzia, lakini sitaenda kwenye details za ndani kwa sababu ni masuala ya kimkataba. Sio Azam, sio Mtibwa pekee ambao hawajapewa zawadi ya milioni 50. Inawezekana labda wao wanasikika au wanaweza kutumia namna moja au nyingine media, lakini Simba hawajapewa zawadi waliopata mwaka juzi. Sasa leo niwaambieni, inawezekana muongelee habari ya Simba, lakini vile vile Simba na wenyewe hawajapata zawadi. Kwa hiyo ni zawadi mbili mfululizo. Na wakati Simba hawajapata zawadi, uongozi wa Karia ulikuwa hujaingia madarakani. Ni kwamba mkataba wetu sisi na Azam hauonyeshi jinsi ambavyo zawadi italipwa. Fedha zote ambazo zinatoka Azam kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup ni fedha zinazotakiwa kutumika kuendeshea mashindano. Na tumekaa na Azam, tumeongea nao, na naamini sisi mna kikao lini, mkurugenzi wangu wa mashindano na mkurugenzi wa fedha na meneja masoko wa kwetu, ambao niliwatuma waendelee kufanya kazi kwa maana ya mazungumzo. Kwa hiyo amekuwa anafanyika mazungumzo na Azam kuangalia njia bora ya kulimaliza hili swala la zawadi ili kusiwe na malalamiko ya mara kwa mara. Lakini mwandishi bila kujua ukweli, bila kufanya tafiti, ameonyesha TFF na vyombo vingine vya habari vimethibitisha kwamba shilingi milioni 50 zimeliwa na uongozi wa TFF, jambo ambalo ni uongo, la uzushi na lenye nia ovu ya kuchafua image ya TFF. Tunasema yoyote yule ambaye amekuwa anavumisha uvumi huu, iwe ni kituo chochote cha redio ambacho tuna taarifa, tuna ushahidi, tutawaandikia wathibitishe au kukanusha, na kama ni gazeti tutawaandikia wathibitishe au ni kukanusha kabla ya kuchukua hatua nyingine. Tumechoka kukubali taasisi kuchafuliwa kwa vitu ambavyo ni vya uongo, visivyokuwa na tija. Kuna mambo mengi ya maendeleo ya mpira wa miguu yanafanyika, lakini watu hawataki kuzungumzia. Hata juzi vijana wetu walipoqualify kwa ajili ya mechi ya nusu finali, ulikuwa ukiangalia social media nyingi, hakuna mtu alitaka kuongelea, kwa sababu watu wamejikita kwenye siasa za mpira zaidi ya kujikita kwenye shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu. Na ndio maana wakati mambo yote yanatokea na vurugu zote zinatokea hapa katikati, mimi nilikuwa siongei. Sio siongei kwa sababu nakaa kimya, nilikuwa siongei kwa sababu nilikuwa nimejikita kwenye shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu naamini utendaji wangu, ambapo mimi na mkataba wa kila miaka miwili, utapimwa kwa yale niliyoyatenda kwa miaka miwili. Rais wa TFF ndugu Wallace Karia atapimwa baada ya miaka 4, ndio atapimwa kwamba tulikuchagua, umefanya nini. Sio siasa za kila siku za mpira wa miguu ambazo wakati mwingine haziadd value kwenye mpira wetu.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.